Kazi hii kubwa iliyofanywa ni mpango mkakati wa rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunajenga miradi ya kutolea huduma huko kwa wananchi, na fedha nyingi zinakwenda, na fedha hizi zimegusa kila halmashauri, na wakati mwingine kwenye kata na vijiji vimegusa, iko miradi ya maendeleo imejengwa. Jukumu tulilonalo ndani ya serikali na hasa sisi wasaidizi ni kupita kuona kila mradi kama kweli mradi umetekelezwa. Sio kutekelezwa tu. Je, hayo mabilioni ya fedha, thamani hiyo ukiangalia majengo yenyewe thamani ipo? Hakuna fedha imedonolewa donolewa huko, kwa sababu fedha hii ni yenu wananchi. Mmeiamini serikali yenu kukusanya na kuiweka pamoja, na serikali yenu inarudisha kwenu kujenga miradi kwa matumizi yenu. Leo ni kwa Momba, imeanza pale Mlowo, imeshuka mpaka Chitete, tumekagua miradi ya maendeleo, lakini pia na ujenzi wa makao makuu ile mpya ya wilaya, jengo la mkuu wa wilaya, ofisi yake, jengo la halmashauri kubwa la zaidi ya bilioni 2 na milioni 600, kazi inaendelea. Lakini tumeona pia shule za sekondari, na yako majukumu mengi yako kule Kitete na wilaya nzima ya Momba. Huu ni mradi mkubwa sana ulioko kwenye mkoa huu wa Songwe, sio wilaya tu, mkoa wa Songwe. Huu ni mradi mkubwa sana, jipigieni makofi. Miradi kama hii imeenda kila halmashauri. Waliambiwa mradi, wachague mradi wanaoutaka ambao unaweza kuwasaidia kuwaongezea mapato. Wako wengine wameamua kujengewa kituo cha mabasi, wako wengine wameamua kujengewa maghala, lakini wengine na miradi walioitaka. Nataka niwapongeze sana wanamomba na hasa mkurugenzi na timu yake kwa maamuzi ya kujenga mradi huu mkubwa. Tena nyie Momba mmeamua kuwa na mradi wa bilioni 8 tu, wengine wana miradi ya bilioni 12, lakini ukiangalia thamani na namna itakavyotumika, nyie hapa Waswahili wanasema mmepiga bao. Haya maghala zamani nilikuwa nayaona tulipokuwa napita hapa kutoka Sumbawanga huko, sikujua, nilidhani maghala mtu binafsi. Leo ndio najua kumbe maghala ya halmashauri. Nimekagua eneo mojawapo kati ya miradi mitano itakayotekelezwa kwa fedha iliyoletwa wilaya ya Momba. Nataka niwaambie wilaya yenu imetengewa bilioni 8 kujenga miradi hii ya kimkakati kwenye eneo la heka 100 plus. Mnajenga maghala haya 6, matano yamekamilika, moja nimeliona hapo kwa nyuma linakamilika. Mkiwa mnajenga tayari wahitaji wameshachukua tayari kwa matumizi. Hii ni eneo moja. Eneo la pili lile ambalo wafugaji wetu wa mkoa huu wanaotaka kuja kufanya ile kazi eneo hili, biashara eneo hili, tunawajengea kituo kikubwa sana cha kuleta mifugo, kutibu, kwenda kuoga, lakini pia na kuuzwa. Lakini sasa halmashauri nyie mmejiongeza, sio kuogesha tu na kuuza, na anayetaka kuchinja tunajenga machinjio kubwa sana hapo.